Tofauti kidogo. Yes, nipo tofauti. Ingekuwa ni mchezaji ambaye sijawahi kubahatika kumshuhudia, huenda ningeamini kwamba Prince Mpumelelo Dube ni mshambuliaji wa daraja la kati. Mimi ninachokiamini kwa Prince Mpumelelo Dube ni moja kati ya washambuliaji bora kuwahi kupita katika ardhi ya Tanzania, na aliweza kuprove hivyo akiwa na Azam FC, na hata kwenye kipindi kifupi cha nusu msimu ambacho Young Africans alianza kufanya vizuri, tulianza kuiona mark yake kwamba huyu ni mchezaji wa aina gani.
Ndio.
Alikuwa anafunga goli la kila aina ambayo mtu alikuwa anatamani kumuona akifunga, lakini kwa bahati mbaya kitu ambacho kilikuwa kinamkumba Prince Mpumelelo Dube ilikuwa ni majeraha. Hichi kinachomtokea sasa hivi naamini tu ni nyakati ngumu ambazo baadhi ya washambuliaji wamewahi kuzipitia duniani. Hata kuna nyakati ambazo Thierry Henry anafika Arsenal alipitia nyakati ngumu michezo ya mwanzoni, lakini baadaye akaja kushika kasi na akaanza kufunga. Sasa hivi naamini Dube yupo kwenye pressure kubwa sana, kwa sababu hata kile ambacho alikuwa anakiamini yeye kutoka kwenye miguu yake kinashindwa kutokea, anashindwa kudeliver, na ni kwa mara ya pili anaanza vibaya akiwa na Young Africans. Na kukosa kufunga kwa mshambuliaji ni vitu vya kawaida. Kuna nyakati hata washambuliaji ambao wamewahi kufanya vizuri duniani wanaenda muda mrefu pasipo kufunga. Tutatolea mfano mwepesi tu, Mohamed Salah msimu huu kuna nyakati anafikisha mechi 3 mpaka 4 pasipo kufunga. Pressure inaongezeka kwa sababu afungi na kwa sababu anacheza kwenye timu kubwa, lakini kumname Dube kama mshambuliaji wa daraja la kati itakuwa ni ngumu. Tukiangalia jinsi gani ambavyo alikuwa anapata huduma aliyokuwa anaipata Azam FC ni tofauti na huduma ambayo Prince Dube anakuja kuipata ndani ya Young Africans, lakini kwa bahati mbaya Dube anapitia kwenye changamoto kubwa sana, na naamini kwamba Young Africans wenyewe wanalitambua hili mpaka Young Africans wanaenda kufanya usajili wa Dube na kwenda kumleta ndani ya kikosi chao. Kuna huduma ambayo walikuwa wanahitaji Young Africans kutoka kwenye miguu ya Prince Mpumelelo Dube, lakini kwa bahati mbaya kijana yupo kwenye nyakati ngumu sana, na hizi ni nyakati ambazo ziliwahi kuwatokea wachezaji wengi sana duniani. Nakumbuka Klaas-Jan Huntelaar kipindi anatoka Ajax Amsterdam kwenda Real Madrid alishindwa kudeliver, akatoka pale Real Madrid akaenda AC Milan akashindwa kudeliver, lakini baadaye Schalke 04 wakiwa wanashindania ubingwa wa ligi ya Ujerumani dhidi ya Bayern Munich alienda akawa top scorer kule.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba Prince Mpumelelo Dube naye pia anahitaji tu msaada wa watu wa saikolojia ili mradi kumweka sawa kijana, na baada ya hapo Yanga wataendelea kuyaona matunda ya Prince Mpumelelo Dube na atafanya vitu kama alivyokuwa anavifanya msimu uliopita kwenye raundi ya pili.